Akizungumzia tukio hilo, mama mzazi wa marehemu Hadija Enrico amesema mtoto wake Elizabeth Fabian miaka 32 amekutwa na madhila ya kifo hicho usiku wa kuamkia tarehe 16 mwezi wa 4 2023 walipokuwa wamelala kwenye nyumba hiyo.
Tulivyolala kidogo, tukasikia bati likaanza kugonga matonye kwa nguvu, mpa mpa mpa. Yalivyo isha ya tatu, kumbe ilikuwa imebomoka ukuta ukabomoka. Kumbe mwenzangu alikuwa amepata hatia, likamdondokea huko, likamvunja kila kitu mpaka mafigo maini ya ndani. Ndio maana mtoto amepata mauti. Ndio tukawa tumempeleka hospitali, kufika kumpima kwenye sile ya ile ndogo, nikawauliza vipi, mmeonaje katika mwili wake ameumia nini? Wakasema hamna. Kumbe alikuwa ameshaenda. Mimi nikabaki pale najililia tu.
Majirani wa mtaa huo wanazungumzia tukio hilo.
Kuna ukuta asubuhi umetaka kuanguka, tukawaita vijana hapo kuja kuweka ile nguzo, ule mti. Kwa hiyo ile maiti ilikuwa kwenye kile chumba, imekuja hiki chumba kingine kilichokuwa kinataka kipige tena bomu asubuhi. Na tunawaombeni msaada utendeke kwa huyu mama, ajengewe nyumba aendelee kukaa hapa, kwa sababu hapa ndio aliachwa na marehemu mume wake Fabiano.
Hii ilinisikitisha sana kwa sababu kama marehemu ni juzi tu nilikuwa naye, tumeonana, tumesalimiana, alafu ghafla unakuja kusikia kwamba mtu tayari ameshakuwa marehemu. Hiyo inakuwa inashtua sana.
Mjumbe wa serikali ya mtaa wa Shanwe, Lazaro Kakamba, amethibitisha kutokea kwa kifo hicho kwenye mtaa wake.
Ikaonekana kwanza siku ya tukio alipoangukiwa na nyumba walimpeleka hospitali. Baada ya kumpeleka hospitali jana kufikia asubuhi akawa amefariki. Baada ya kufariki ikaonekana msiba uendelee kuwepo hapa. Maelezo kuonekana, ikaonekana nyumba ndio iliyomwangukia wakiwa na mama yake.
Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen. Nikiripoti EATV saa 1 kutoka Katavi, mimi ni Paul Matias wa EATV saa 1.